Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good this good afternoon. I hope you are fine wherever you are. And so guys, nimesikia Onyancha akipeana story, lakini wakati anapeana hiyo story, yes, anaipeana vizuri na amekuwa open na mambo mengi sana, but chenye naona Freddy na IPOA officer and Elvis, here you need to be wise, you need to be very much careful. Sababu huyu Onyancha mnaweza ona it like amegeuka akakuwa mzuri, lakini ikakuwa ni kinyonga. Hakuwe atawapea hiyo maneno yote tena, yeye arudi atumike kuwaangaisha, ama ifike mahali mkifika mnaenda kusaidia Senior Dave na mko na yeye, akifika pale ageuke aingie pande ile aanze kuageuka. So here you need to be very much careful. Na I'm asking, the Rashid that you are talking about, is it Obanda alikuwa anaitwa Obanda Rashid ama alikuwa anaitwa nani? Ama ni Rashid mwingine mgani? Sababu kulingana na venye anaeleza inaonekana ni kama yule Rashid mwingine, huyu anaeleza story yake. Anasema that aliuliwa so that OCS ataweza kukaa na bibi yake. Na nikakumbuka pia there is a story OCS alisema that wakiona mtu akiwa na mali they do eliminate that person so that wataweza kuchukua ile mali. Na ni vizuri sababu tumejua, na huyu Onyancha amesema that anajua huyo mwanamke ambaye bwanake aliweza kumaliziwa ama kumalizwa kuuliwa na OCS so that ataweza kuchukua yule bibi na kupokonya ile mali. Akarudi akasema that after alichukua yule bibi alimpokonya mali yote na akaanza kumthreaten that ukijaribu kutoa hiyo siri tutakumaliza. Inaweza kuwa hakuwa OCS peke yake, inaweza kuwa pia Onyancha na Kibet kuna kitu kidogo walipewa, lakini saizi juu wanaona mambo imeharibika, kila kitu ina fall pande ya OCS. These people are gaidis. Hawa watu ni magaidi, hawa watu ni watu wanajua chenye wanafanya. So huyu mtu ni mtu pia, hata kama ataongea ukweli upi, hata kama atajifanya Yesu, huyu mtu si mtu mnafaa kufikiria ati juu ametupea siri tunaweza muachilia, sababu the moment mumemuachilia, the moment akirudi pale nje pia ataanza kuwafuatilia. Kitu ya kwanza, Elvis hayuko safe, sababu alionekana ni kama anamjua, so hapo hayuko safe. Pia akitoka mjue kuna magaidi wengine kule nje, ataenda ashikane na wao, na kama tu vyenye ametoa ile siri, ametoa ile siri ya OCS, the same way atakuja kutoa vyenye anawajua kwenye mnakaa, kwenye mnafanya kazi, the same way atakuja kushikana na wale magaidi. So hapa hakuna mtu yoyote atakutwa kwa njia na kuwe ameshirikiana na OCS, huyo si mtu anafaa kuachiliwa. So acha apeane siri zote, lakini huyu mtu asiachiliwe. In fact, huyu mtu kama angekuwa kwa mikono ya akina Ndangulo, huyu mtu angemaliza kupeana siri tuokoe Senior Dave na yake tukue tumesahau. Kitu ingine tumejua, OCS is even beyond what we were thinking. Sababu OCS kama tu venye ana threaten huyo mwanamke, the same case alisema that wale wasichana 8 alikuwa na wao, msichana yoyote kama angejaribu kuleta shinda alikuwa anammaliza. So that means huyu mwanamke hata yeye aliambiwa ukileta shida nitakumaliza, which is true that akileta shida atammaliza, sababu anataka hiyo mali. Kumesemekana pia mali anaringa that amejenga the million million houses ama ni multi-million house, the shamba sio yake. So hiyo shamba ikifuatiliwa bado itaweza kujulikana ni ya nani, ni nani alipokonywa hii shamba mpaka ikaweza kujengwa. So hata wenye wananunua mashamba bado we are not lucky, sababu ukikutana na mtu kama huyu unaweza sikia kameenda. So guys, pia huyo mwanamke if kama atakuja kwa picture, Yule mwenye sasa alipokonywa mali tutaweza kujua mo. Na hivyo hivyo kukifuatiliwa tutaweza kujua pia ni nani alipokonywa hii shamba, hata labda huyu aliuliwa so that ataweza kujenga ile nyumba pale. That why I was saying hii nyumba kama inaweza patana na Gen Z wenye wako strong, yani iwashwe moto, akitoka kwenye hako akute ana nyumba. This is the time ya OCS kulipia kila kitu chenye amewahi fanya. Kila damu yenye amewahi mwaga. This is the time hiyo damu kulia na kufanya revenge. If kama aliua Obanda akiwa na plani fulani, ile damu itamulilia. Nilisikia Frederick aliuliza swali mzuri sana. Akauliza, na sababu mliua Obanda, hatukuwahi sikia alizikwa, Obanda ako wapi? Sikusikia huyo jamaa akijibu. Nikakumbuka that OCS alisema after waliua Obanda, walimchukua usiku na kibeti, wakaenda wakamtupa River Yala. So hakuzikwa, watu wao hawakumuona, na ni lazima kukue kuna nguvu za giza zilitumika hapa so that watu wao wasiweze kumfikiria ama kumuulizia. Na that why niliuliza, kwani Obanda ana watu wao? Sababu hatujawahi ona mtu wao akikuja kuulizia. Nikauliza, were they not communicating na Obanda? Sababu kama kungekuwa na watu wa familia, acha yule mwenye kibeti alikuwa ameleta, pia alikuwa gaidi, hakuwa mtu wa familia. Hakuwa mtu wa familia. Sababu najua if kama kungekuwa na mtu serious wa familia, angekuwa amekuja kufuatilia hiyo kesi, tungekuwa tumemuona kwa Senior Dave. Sababu tunajua wale watu wote ambao wanapitianga kwa Senior Dave, the family doesn't go to the police station. Wanakujanga kwa Senior Dave sababu wanajua hapa ndipo ukweli upo. Are you getting me, guys? So hapa ni lazima kukue, after waliua Obanda, walienda kwa uchawi kukingwa, ndio hii kitu isiwahi uliziwa. But now this is the time for God to do his work. This is the time Mungu kupigania wale ambao wote wamewahi kata na hiyo kisu wakamwaga damu. This is the time ya hiyo damu kufanya revenge. Saizi damu inalia. Ile yote ambao walimwaga, this is the time ile damu inalia. So huyu OCS atapata amani. Huyu OCS hata kama atamalizwa na hawa watu, mimi niko sure haendi mbali. Niko sure either yeye mwenyewe ajimalize ama kufanyike kitu ajikute hayuko, sababu damu imeanza kulia. Damu imeanza kulia. So guys, let us wait and watch and we continue praying for our Senior Dave. Hakuna kitu atafanya Senior Dave. Hawana nguvu, hawana mamlaka. Na hata hiyo River Yala, we command it, haitakubali Senior Dave. Haitamkubali, itamkataa. Kitu chochote wako nacho cha kumuumiza hakitamkubali, kitamkataa. Sababu damu ya Senior Dave ni damu ambayo imetakazwa na Mwenyezi Mungu. So guys, we continue praying for our hero na tunajua atapatikana. And so guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.